Mitihani binadamu inapokujia, Allah akikupa mitihani, Allah anataka ajue ukweli wa ile imani unayoitamka kwenye sala, kwenye dua zako, ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta, zile dua unazoziomba baada ya sala na kwenye sala unapomwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe nakuabudu na wewe nakuomba msaada. Allah sasa anataka ajue ukweli wa yale ambayo kwamba unayoyatangaza, huwa ndo anakuletea mtihani. Ndio maana katika surati Muhammad anasema vipi? Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum, tuwajue wa kweli. Ndio maana tuwaleteeni mitihani. Riziki zinabana, kila unaloshika halendi, maisha yamesakama. Je, utatoka katika ile manhaji ya iyyaka na'budu, kwamba yeye ndio ulimwabudu na yeye ndio ulimuomba msaada, ukafanye mambo ambayo kwamba Allah hayaridhi? Allah anakupima pale, ndio mitihani inapokuja. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, watu watasema tu tumeamini, wa hum la yuftanun, usiingizwe kwenye mtihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah amewaingiza kwenye mitihani waliopita kabla yetu. Lengo nini ya Rabbi? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah kupitia mitihani ile atatudhihirishia wa kweli ni wapi na atawadhihirishia waongo ni wapi. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, useme tu nimeamini bila ya kupewa mitihani. La, haiwezekani. Lazima mitihani, na ile mitihani sasa inapokuja, ndio inapoinua zile daraja zako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unainuliwa kile cheo chako na kusamehewa yale madhambi